Wanakaribisha kwenye Sambaza Ufahamu Online TV. Mimi naitwa Abdurasuli Muhibu. Leo hii kwenye durusu durusu tutakwenda kudurusu katika muktadha wa kutazama haya mafunzo ambayo yamefanywa na Girl Guide, lakini hasa kwenye kipengele cha utalii bana, wakitoka katika ukumbi wa DDC kuelekea katika fukwe za bahari katika manispaa ya mji wa Lindi. Sasa kwenye durusu durusu pia tumezungumza nao baadhi ya washiriki wa matukio haya ya utalii hapa manispaa, kama vile tumezungumza na afisa maendeleo ambaye amedurusu katika muktadha wa kutazama hali halisi ya utalii katika manispaa ya mji wa Lindi, lakini pia tumezungumza na wawakilishi kutoka wilaya ya Ruangwa, Liwale, lakini pia wilaya ya Nachingwea. Bwana, kama ndo mara ya kwanza pia kuungana nasi, subscribe kabisa channel yetu kisha tuendelee. Hizi ni durusu durusu, karibu sana. Hizi ni durusu durusu.
Okay, nimefurahi kuja Lindi, ni mara yangu ya pili lakini sikupata nafasi ya kutembelea mazingira kama haya. Ni mazingira mazuri ambayo tukiyatumia vizuri na kuyalinda yatakuwa pia ni sio tu sababu ya mazingira yetu kupendeza, lakini pia yatasaidia kuongeza kipato na pia kuwasaidia wasichana, watoto na hata watu wengine, wanaume pia katika kufurahia na kufanya kama sehemu ya burudani na starehe kwa mida ya jioni baada ya kufanya shughuli zao za kazi. Kwa hiyo tukiweza kulinda fukwe kama hizi na mazingira yenye uoto asili kama vile, inapendeza na inatusaidia kufanya Lindi yetu izidi kukua na kupendeza. Lakini pia hata wageni wakija watakuwa wanatamani kuja, au wageni wakitaka kuja watatamani zaidi kuja Lindi kwa sababu wanajua kuna sehemu nyingi nzuri za kupumzikia ambazo wanaweza kupata hewa nzuri kwa sababu kuna fukwe safi na nzuri. Asanteni.
Jina naitwa Mwalimu Kerubina Tindwa Mgurumo, ni kamishna wa wilaya kutoka wilaya ya Nachingwea. Kamishna wa Girl Guide wilaya ya Nachingwea. Nipo hapa kwenye mafunzo ya mabadiliko ya tabia ya nchi hasa kwa wasichana ambao Girl Guide wanatoa hayo mafunzo. Lengo ni kuwasaidia watoto wa kike ili waweze kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo yanaleta athari kubwa sana katika dunia mzima kwa sasa. Na sisi katika nchi ya Tanzania, mkoa wa Lindi, tumepata hizo athari ambazo zinapelekea mabadiliko makubwa sana. Haya mafunzo yatanisaidia mimi kwenda kutoa elimu kwa wanafunzi wangu hasa watoto wa kike, namna gani wataweza kupambana na mabadiliko ya hali ya nchi katika hali ya hewa tofauti tofauti, wakati wa joto, wakati wa ukame, wakati wa baridi kali, namna gani wataweza kuhimili na kupambana nayo. Vile vile namna gani wanaweza kushirikishwa katika ngazi za maamuzi mbalimbali ambazo zitasaidia katika kutoa mawazo na maoni ya namna gani ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa mfano katika wilaya ya Nachingwea tuna maeneo mbalimbali na misitu ya asili. Kwa mfano ukienda Lionja pale kuna msitu wa asili ambao usipolindwa utakuja kuleta athari ya ukame ambao utapelekea matatizo makubwa sana kwa wilaya yetu. Hivyo sisi kama Girl Guide tukienda kushirikiana na ofisi ya mazingira kwa wilaya ya Nachingwea na misitu, tutaenda kushiriki katika kazi mbalimbali ambazo zitasaidia kufanya mazingira yetu yawe salama katika upandaji wa miti, kuweka mazingira safi, utupaji wa taka ovyo, maeneo yale ambayo yatakuwa ni vihatarishi vya kuleta athari kubwa ya mazingira, tuweze kupambana na halmashauri ya wilaya katika kusaidia hivyo. Na hata hivyo leo katika ziara yetu tumekuja katika somo la utalii, ziara ya kiutalii. Tumekuja maeneo ya pwani ya bahari ya Hindi hapa Lindi, tumekuja kujifunza namna gani vitu vya asili ambavyo tumeviona katika eneo linalozunguka bahari, uoto wa asili, vitu vya asili ambako viko wanyama, miti ambayo inasaidia kufanya ukame usitokee au maji yasipate athari ya baharini. Kwa hiyo imenisaidia kujifunza vitu vingi sana ambavyo nimeona uoto asili wa miti mbalimbali ambayo ni asili, udongo ulioko hapa na namna fukwe zinavyotunzwa, sio chafu, ziko safi, maana yake kwamba utunzaji wa mazingira katika eneo la fukwe hili liko vizuri. Kwa hiyo hata ile miti ya asili iko inaendelea kupendeza na maeneo yako yale asili kama yalivyokuwa hapo mwanzo. Kwa hiyo nimefurahi sana na nafikiri elimu niliyoipata itaenda kuwasaidia sana watoto wa kike katika wilaya ya Nachingwea.
Kwa jina naitwa Felista Mkasimongwa, ni mwanagaida kutokea hapa Lindi Manispaa.
Wanachingwea, mimi nimekuwa meneja wa Nachingwea FM kwa mara ya kwanza, mtu wa kwanza kuhamia.
Kubwa la haya mafunzo ni kujadili swala zima la mabadiliko tabia ya nchi. Mabadiliko ya tabia nchi sasa hivi yapo ya aina nyingi. Kwa mfano, kuna ongezeko la joto, kuna ongezeko la njaa, kuna ongezeko la vifo. Lakini jinsi gani ya
Pia mazingira yetu tuyatunze, pia kuepuka kutupa takataka ovyo, hasa zile kama za plastiki, chupa za plastiki na mifuko pia. Lakini leo katika hii Girl Guide tumebahatika kufanya utalii wa ndani, yani ndani ya manispaa yetu. Tumetoka kule kwenye mafunzo, sasa tunafanya utalii katika fukwe zetu hizi za manispaa ya Lindi. Sisi manispaa ya Lindi kwa kweli tumebarikiwa kuwa na vivutio vya aina mbalimbali. Tuna mazingira mazuri, lakini sana sana nitazungumzia swala hili la fukwe ambazo ziko katika bahari hii ya Hindi hapa Lindi manispaa. Kwanza tumeanza kutembelea kwenye jengo la zamani lilianza kutumika enzi za mkoloni wakati wa Waarabu wanaingia. Walijenga lile jengo kwa ajili ya kazi zao mbalimbali, walifanya kama ofisi na shughuli zingine na makazi ya kuishi pale. Lakini pia tukazungumzia au tukatembelea kwenye fukwe ya bahari ya Hindi hapa manispaa Lindi. Tulivyotembelea pale tukaona kwamba haya mazingira ni ya asili kwa ujumla, sio kama ni ya kupandwa au hatuwezi kukadiria ni ya miaka mingapi. Ni ya asili tangia kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa lile eneo lina utalii, yani ni utalii wa ndani, linatoa faida kwa wanalindi hapa manispaa tulipokuwepo. Tunaona mji wetu wa Lindi kwa ujumla sasa hivi unaendelea vizuri.
Ambayo imesahaulika. Michezo ambayo imesahaulika, kwa mfano tulifanya mchezo wa kucheza rede, labda watu wa Liwale na Wanachingwea wanashindana, tunawaita na watu wa Masasi na watu wanakuja wanashindana. Wakati tunashindana, basi kabla ya michezo tunaelekeza madhara ya kuto kutunza mazingira haya baharini na faida za kutunza mazingira haya baharini. Leo hii tunacheza, tunafurahi kwa sababu ninyi mmewajibika kutunza, lakini na watu wengine wanao wajibu wa kila siku wa kutunza. Kwa hiyo tukiweka michezo ya namna hiyo, wa kwanza huo tunaweza tukaweka ile michezo ya kucheza mpira wa baharini, na kama tunakuwa na yale maparachuti na tukiamua kuyatafuta tutayapata. Watu wanaweza kashindana kuogelea, tunakuwa tuna mitumbwi iko jirani pale, na tukienda mbali zaidi wenzetu na zile boti za kuchezea baharini huko, si ndio? Tunazitafuta. Kama mkishakuwa wanawake wengi ni jeshi kubwa. Mkimwambia tunataka tupate boti, tutafanya hivi na watu wetu tutakuwa tukitoa elimu ya namna hii na namna hii, tunaweza tukapata kama tukiamua. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaweza tukafanya. Sasa tukiwa tuko wengi, tukisema tuzungumze labda na labda mabenki au taasisi zinazosaidia wanawake, tunataka kuimarisha viwango vyetu vya furaha. Tunajua tunataka tukuze, tuwe na mpango wa kukuza viwango vya furaha, si ndio? Kiwango cha furaha kiko chini. Sasa tukiwa hapa tunakuza kiwango cha furaha. Kwa hiyo wewe ukikuza cha kwako na mwingine anapata bahati ya kukuza cha
Bwana, najua umejifunza mengi kwenye durusu durusu, hasa katika eneo hili la utalii. Kutoka hapa Lindi Manispaa, mimi sina la ziada, tukutane wakati mwingine.